Well, the Deputy President William Ruto is on the podium, and we want to take you live to that event so you can follow the proceedings for yourself. So just tune in and listen along.
Kirinyaga hamjambo? Kirinyaga muriega? Hebu tusalimiane. Asanteni sana. Twashukuru sana ukaribisho wenu, na tuseme ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi. Pole, sauti imepotea kidogo, homa, kwa safari yamekuwa mingi. Lakini mimi nataka kama kawaida niseme tunawashukuru sana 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 vile mnatukaribisha tukija kwenu, na tuwasema asante kwa sababu twajisikia tuko nyumbani. Si ni namna hiyo wenzangu? Na sisi haja yetu kubwa ni kuona ni kwa njia gani pamoja nanyi, pamoja na Wakenya wenzetu, tutaweka taifa ambalo kila Mkenya atajisikia amelindwa, kila Mkenya atajisikia ya kwamba ako katika nchi yake, kila Mkenya atajisikia ya kwamba jirani wake ndiyo ndugu yake. Tunaelewana? Msingi wa Jubilee sisi ni amani. Msingi mwingine ni umoja ya Wakenya. Na ndipo saa ingine, na sitaki niseme sana, lakini saa ingine tunashangaa tukisikia wenzetu wakitisha Wakenya wenzao ya kwamba dunia ya Kenya au nchi ya Kenya kuna sehemu ambazo ni za wengine, kuna sehemu ambao wengine hawatakikani. Tunaelewana? Kwa sababu tunajiuliza nchi tutaweza kukuza tukisema, au kiongozi ambaye anatafuta uongozi akisema ya kwamba akiwa rais atahakikisha ya kwamba Wakenya ambao wamenunua shamba, Wakenya ambao wamenunua wako na biashara, Wakenya ambao wanafanya kazi katika sehemu ambazo hawajazaliwa au katika sehemu ambao baba zao hawajazaliwa, ati wataondoka. Waondoke waende wapi jameni? Kuna mtu wa Kirinyaga alizaliwa Kerugoya, si ni kweli? Lakini pia kuna mtu ya Kirinyaga ambaye amezaliwa Mombasa. Kuna mwingine ambaye amezaliwa Kisumu. Kuna mwingine ambaye amezaliwa Meru. Sasa tutaanza siasa ya kusema ati wewe pahali ulizaliwa, pahali umekuwa, sasa imekuwa ati wewe huko sio Kenya yako. Yawezekana kweli jamani turudi kwa siasa kama hiyo? Si hiyo ni njia ya kuturudisha nyuma na tukudanganya kwa misingi ya kikabila jameni? Jameni, sisi wakati tunajaribu kuleta Wakenya pamoja, wengine wanasimama kutisha wenzao. Jameni, hatuwezi tuendelee na tujenge taifa. Jana pia nilishangaa, nilikuwa nangojea kwa sababu unajua hao ambao tunashindana nao, unajua mimi nasema mkosa ajenda atafuta njia ya kukutukana. Ukiona mtu hana ajenda, kitu cha kwanza ni akutukane, kwa sababu hajui njia nyingine ya kukuingilia. Kwanza ni matusi, kwa sababu anajaribu kutafuta njia ya kukosoa, anashindwa. Kwa hivyo lazima aseme ule ni mbaya, ni mjinga, kwa sababu hana ingine ya kusema. Lakini ile nilishangaisha jana, jamani, mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa nafikiria hii watu wanatuletea plani mpya.
Lakini vile tunawaambia, jameni, hawa watu hawana plan, hawana. Nawaambia kwa uhaki, hawana. Kwa sababu kama wangekuwa naye tungekuwa tumeyaona. Ati jana nilisikia wakisema ati tumefanya makosa kulete na kuletea watoto wetu wa shule za msingi laptops. Ati wakija wataenda kuomba watoto wapatiwe vitabu. Na sio kusema ati watapatiana, wanasema wataomba watoto wapatiwe vitabu. Jameni, dunia ambayo tunaelekea, na ndipo tunasambaza hii fiber optic ndio ifike katika kila kijiji ya Kenya. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba within the next year, wewe ukiwa mzazi huna haja ya kwenda kununua kitabu. Ukiwa umefikishiwa fiber optic kwako, masomo yote ambayo inatakikana wewe unaenda online unachapisha bure. Mtoto wako anasoma akiwa na kitabu mpya kila mwaka akitaka. Lakini huyu mtu ametuambia ati ataenda kuomba wazungu wampatie donation ya vitabu. Huyu mundu ni kurorite mani tena hana agenda. Wakati sisi tunasema tunataka kuendelea kupanua shule zetu za technical na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu ambao wameenda technical na university, kama hapa ambapo tumefika saa hii, tumesema kutoka mwaka ujao kila kijana, kila mtoto ya Kenya ambaye atagraduate kutoka chuo kikuu kama university hii, au mtoto yote ambaye atagraduate kutoka Technical Training Institute, sisi tuwasema serikali yenu ambaye twajua Mwenyezi Mungu akituongoza tutakuwa naye. Twataka everybody who graduates apatiwe internship ya mwaka mmoja akiwa amelipiwa na serikali, ndio aweze apate experience ya kwenda mbele. Jameni, mzee wangu akaanza kuongea juu ya mambo ya unga. Nilikuwa nagojea anipatie suluhu yake ya unga. Suluhu yake ya unga mimi sikuiona. Mliona nyinyi? Manifesto yake tumeichunguza, hakuna lolote ambayo wamesema. Hapa kwenu Kirinyaga, Mwea, serikali ya Jubilee na watu wawache propaganda. Na mimi nimesema within 2 weeks nitarudi mimi mwenyewe kulaunch hiyo project. Tunataka kujenga hapa damu kubwa ambaye hapa Mwea, si ndio? Ambaye itasababisha kama taifa damu hiyo ikiisha tuweze kudouble the production of rice in Kenya. Tunaelewana? Lakini unajua mtu ambaye hajui kufanya kazi yake ni kusema tu oh, hatuna unga, lakini hajui unga inatoka wapi, hajui kazi ambayo inatakikana ndio unga upatikane. Mayaga Kirinyaga nĩ mũgũtũcokeria mũndũ ũyũ, nĩ mũgũtũnyita mbaru, nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe, nĩ tũkũruta wĩra hamwe. Nyonia inaguo andũ a Kirinyaga atĩ mama mama mama. Kazi hii tuifanye pamoja, tuungane, kwa sababu utajiri, kwa sababu maendeleo ya Kenya haitaletwa kupitia njia ingine, itakuja peke yake tukiwa na serikali ambaye inasikiza shida ya mwananchi, ambaye inafanya kazi pamoja na mwananchi, ndio tupate suluhu ya shida hiyo na ndio Kenya isonge mbele. Na mimi nawaahidia ya kwamba serikali ambaye ina huo uwezo ni serikali ya Jubilee.
Wale wengine ni vitendawili. Tutakuwa nchi ya vitendawili wa Kenya au nchi ya kazi? Mayaga inyuĩ andũ a Kirinyaga mũtikangũithie mama mama. Eh? Nĩtũkũnyitanĩra, nĩtũkũruta wĩra ũyũ, nĩtũkũruta wĩra ũyũ. Nyoniai rĩngĩ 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 rĩngĩ. Asante sana Kirinyaga, mimi nasema asante. Tuingie hapa. Nyoniai rĩngĩ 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 rĩngĩ.
Well, that there, of course, being, well, President Uhuru Kenyatta breaking